Tumalizie kupekulia Kurasa kwa kili. Tatizo la mafuriko ya mara kwa mara kwa wakazi wanaoishi pembezoni mwa mto Ng'ombe huko Tandale jijini Dar es Salaam linaweza lisimalizike kutokana na wakazi wa eneo hilo kudaiwa kugeuza mto huo kuwa dampo la takataka. Wakizungumza na Kurasa leo, wananchi hao wamesema takataka hizo hutupwa ndani ya mto huo ambazo zimekuwa ndio chanzo cha kusababisha mafuriko kutokana na kuziba kwa njia zote za maji.
Kiuhalisia, tukizungumzia swala kama hili, ni swala ambalo ni uharibifu wa mazingira, kutokana na kwamba sana sana vyanzo vinavyosafisha maji machafu vinakuwa vinafanya nini, vinaziba, ambapo hata serikali imejaribu kutatua hili swala, lakini kwa upande wa wananchi hatulitilii mkazo kwamba hili swala ni swala ambalo linaweza likatusaidia sisi pamoja na kizazi kinachokuja kinachojifunza kupitia sisi.
Mimi kitu ambacho nashauri labda wangeweza kufanya msaada wa kusafisha ile mito ili maji yakapata njia ya kupita.
Takataka wanatupa wananchi wenyewe usiku. Mtu anaweza akachukua koba lake anamwambia nitupie 200, kijana alitupa. Mimi ni shauri labda kuwe na udhibiti, yani namna ya kutoa, kuwe na onyo kali kama mtu ukikutwa aidha upigwe faini au sio. Kwa hiyo kuwe na kemeo kali la serikali kwa kukemea kwa mtu wa aina hiyo, akionekana apewe warning kali, aidha afunguliwe mashtaka, afungwe hata miezi 6.